Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa Urusi na Ukraine, tunafahamishwa kwamba kulingana na mkuu wa masuala ya ulinzi wa Uingereza, huu ndio mwezi ambao Urusi inaongoza kwa kuwa na majeruhi wengi tangu vita ndani ya Ukraine vianze. Sir Tony Radakin amesema vikosi vya Urusi vimepoteza takriban watu waliojeruhiwa 1500 kila siku ndani ya mwezi Oktoba pekee, na kufanya idadi ya watu walioathirika kufikia 700,000 tangu vita vianze mnamo mwezi Februari mwaka 2022. Urusi haiweki wazi idadi ya watu waliofariki vitani, lakini viongozi wa masuala ya ulinzi wa mataifa ya Magharibi wamesema kuwa idadi ya waliofariki mwezi Oktoba ndio kubwa zaidi hadi kufikia sasa. Katika kipindi cha BBC cha Jumapili cha Laura Kuenssberg, Sir Tony amesema kuwa raia wa Urusi wanalipia gharama kubwa katika uvamizi wa Putin. Lakini ameongeza kwa kusema kuwa Urusi inatumia zaidi ya asilimia 40 ya matumizi yake ya umma kwenye masuala ya ulinzi, ambayo anasema ni unyonyaji mkubwa kwenye nchi hiyo. Wafuasi wa rais mteule wa Marekani Donald Trump wanasema kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky huenda akahitaji kuachia ardhi fulani ili kufikia upatikanaji wa amani. Hata hivyo, Sir Tony alisema kwa uthabiti kwamba washirika wa Magharibi wamejitolea kusaidia Ukraine kwa muda wowote vita hivyo vitakavyoendelea. Huo ndio ujumbe ambao Rais Putin anatakiwa kuelewa na uhakika kwa Rais Zelensky, alisema kwenye kipindi hicho. Mapema wiki hii Putin alimpongeza Trump kwa kushinda uchaguzi mkuu na kusema madai ya Trump kuwa anaweza kumaliza vita ndani ya Ukraine yanahitaji kupewa kipaumbele zaidi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.